Serikali ya Kasongo. Hao ndio adui wakubwa wa devolution Kenya hii, kwa sababu
Guys, Edwin Sifuna amejam completely. Raila Odinga alijikosea kusema kwamba atasupport serikali ya William Ruto from now up to 2032. Na Edwin Sifuna alikuwa amesema kwamba yeye hawezi soma hiyo statement iwapo Raila Odinga atamforce kusoma. So Edwin Sifuna ndio huyo ako ready ku exit na kujoin upande wa Rigathi Gachagua ambaye ni opposition ambayo pia inaendelea kutetea Wakenya saa hii. So now guys, mambo yamechemka completely. Na Edwin Sifuna anasema kwamba yeye atazidi, yeye ataogopa mtu yeyote. Juu uamuzi ni wake mwenyewe. Unaona watu wangu?
Asante sana DJ. Nataka nizungumze hapa wakati wananchi wanaweza kuniona vizuri mpaka huko kwa tent. Unajua Mheshimiwa Wambua, umejaza watu kwa tent mpaka huko nyuma. Mtu akipanda hapo juu, wale wa nyuma hawaoni, si ndio? Unaniona vizuri? Unaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. Mimi bado ndio seneta wa Nairobi na mimi ni naibu wa kiranja wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Nimefika hapa kwa mwaliko wa rafiki yangu huyu ndugu yangu Enoch Wambua, tumejuana muda mrefu sana. Wengi hawajui ya kwamba wakati Enoch Wambua yuko katika shirika la Standard na mimi nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa naandika pale kwenye gazeti la Sunday Standard. Huyu Wambua was my editor. Huyu Wambua was my editor at the Standard. Nilikuwa natumia yeye articles zangu, anaangalia, anasema Sifuna, badilisha kizungu hapa, hii unaweza weka namna hii, unaweza ongeza hii hapa. Mpaka wakati mmoja Enoch Wambua, wale ambao hawajui safari yangu, ilikuja kujuana na aliyekuwa katibu mkuu wa chama wakati huo Anyang' Nyong'o, kwa sababu ya article ambayo Wambua aliniwekea kwa gazeti ya Standard. Huyu Mungu amemtumia Enoch kunifungulia na mimi njia, ndio maana Sifuna leo hii ni katibu mkuu wa chama. Nyong'o alikuwa amekaa mahali anasoma gazeti, akaona maneno ambayo nimesema hapo, akauliza huyu kijana ni nani? Na hata I think walipigia Standard simu. Huyu Wambua akapeana namba yangu, akasema huyu kijana ni mtu mzuri, mnaweza kufanya na yeye kazi. Na mimi nataka nikushukuru Mheshimiwa Wambua. Pale kwenye Senate tunakuita Bishop kwa sababu tunajua wewe roho yako ni safi. Wewe ni mtu ambaye ni roho safi. Na mimi Kenya hii siku hizi kwa sababu ya ile vita iko hapa mbele, tunaenda tukihesabu wanaume ambao tunaweza ingia vita nao. Kuna picha ilikuwa hapa siku moja tulikuwa tunapigwa tear gas na Wambua, najua mumeiona. Huyu ni mwanaume, mkitoka mnaenda na yeye vita, hautageuka ukuta ameingia kwa miti, mtafika na yeye mwisho ya hiyo safari. Na nataka nikuambie ndugu yangu Wambua, mimi langu ni kukuombea Mwenyezi Mungu kwa sababu ya azma yako ya kukuwa gavana wa Kitui. Mimi najua hiyo kazi unaiweza, hiyo kazi unaiweza, kwa sababu kwa kaunti zetu saa hii tunahitaji mabishop, watu ambao hawataibia wananchi pesa yao. Tunahitaji watu safi ambao hawatakuja hapa kudhulumu watu ati kama hukumpigia kura anakunyima kazi ama maendeleo. Mtu roho safi ambaye anaweza kuja afanye kazi. Kwa hivyo wewe pia ni kiongozi wangu pale kwenye bunge. Unajua kuna watu wengine wamesahau kwamba chama cha ODM na chama cha Wiper tuko bado ndani ya muungano wa Azimio. Mimi namtambua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kama kiongozi wangu ndani ya muungano wa Azimio, na watambua hawa ndugu zangu wa Wiper kama ndugu zangu ndani ya muungano wa Azimio. Huyu ni kiongozi wa walio wachache, deputy leader of the minority in the Senate, kwa sababu hata mimi niko chini yake na amenifunza mengi pale Senate. Unajua mimi ni fresher. Kuna watu wanafikiria Sifuna amekuwa bunge miaka mingi. Hapana, nimekuwa bunge miini mwaka yangu ya tatu tu. Hao watu ambao wako na experience ndio wanatufunza vile tutaishi pale bunge, na amenichukua kama ndugu yake mdogo, ananiongoza, ananiambia saa ingine mambo ikichemuka sana, Sifuna ingia hata ukunywe chai pale kwa lounge, urudi ukute kama roho imeshuka chini, usishike spika shingo. Mambo huwa inachemuka, hao wanajua. So for that guidance, kwa hiyo support ambayo umenipatia as your colleague, as a newly elected senator, I want to say thank you, my brother. Me, I know Enoch Wambua will do a good job. The good thing with Enoch is that because umekuwa pale kwenye Senate, unajua kwamba adui mkubwa wa ugatuzi ni serikali kuu, serikali ya Kasongo. Hao ndio adui wakubwa wa devolution Kenya hii, kwa sababu Unajua hata fedha kutuma kwa county, sisi wenye tuko kwenye Senate tunapitisha kitu inaitwa disbursement schedule. Disbursement schedule inasema Kitui kila mwezi ikifika tarehe 15 mkuwe imetumiwa pesa ya devolution, lakini wanakatalia pesa mpaka inabidi magavana wanaenda hata kutafuta bank loans, wanachukua loan kwa bank kulipa wale ambao ni wafanyikazi wa county. Kwa hivyo tunataka kuwaambia sisi, there is a reason why tunasema lazima tutatue ile shida kubwa. Shida kubwa zaidi Kenya hii iko pale State House. Mnanielewa nyi watu? Shida kubwa ya hii Kenya iko pale State House, na tusipobadili hapo, hata mkiweka hao mabishop hapa kwa county, bado Kasongo atazidi kuwafinyilia chini vile anafanya saa hii. Jambo la pili ni ufisadi. Mimi nilikuwa namuuliza ndugu yangu Enoch hapa Kitui, kila mwaka equitable share yenu imefika 11 billion peke yake, 11 billion, na ananiambia niipata ikiwa 7, amesukuma mpaka imefika 11. Lakini wewe fikiria hiyo 11 yote, yeye tunang'ang'ana na kina Enoch kusukuma ati pesa ikuje kwa counties, na mtu mmoja kupitia mtandao ya eCitizen anaiba bilioni 9. Can you imagine? Unaiba 9 billion kwa system moja peke yake, hatujaingia hata kwa SHA, huko wanaiba zaidi. Na hiyo pesa ni pesa ya wananchi ambayo ingekuja hapa iweze kuwasaidia kutatua shida zenu, zikiwemo shida za maji, shida za afya. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe jua tu utaokoka ukiingia ukiwa governor, na pia tuweze kufurusha yule ambaye yuko kwenye State House saa hii. Tupate watu ambao wanaamini ndani ya devolution, wanaweza kukupatia ile support ambayo unahitaji. Watakuja hapa wakuambie, wewe unajua katiba inasema kazi ya kujenga masoko, kazi ya barabara ni kazi ya county. Utamuona hapa siku nyingine anakuja kukulazimishia soko yenye hutaki. Gavana wa Makueni Mheshimiwa Mutula Kilonzo alikuja bunge akatuambia, aliwaambia hahitaji county aggregation parks kule Makueni. Wanalazimisha kwa sababu kandarasi za kujenga ni za marafiki wao, wao ndio wana supply simiti, wao ndio wana supply chuma. Soko lazima ijengwe, upende usipende, kwa sababu wao lazima walipwe, upende usipende. Kwa hivyo shida kuu ya ugatuzi iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Maana mimi kama Sifuna nimesema jukumu langu kubwa zaidi si kuhakikisha ati nimekuwa governor ama sijui tumeingiza nani governor, ni kupata rais ambaye anaamini kwa ugatuzi, ambaye anaweza kusupport devolution kwa njia ambayo tulikuwa tunataka. Jambo la pili, hii kitu inaitwa SHA. Hii kitu inaitwa SHA, wanatuambia kila siku, oh, inafanya, haifanyi, inafanya, haifanyi. Hapa Kitui muko hali gani? Hapa SHA inafanya? Juzi wamesema oh, tutoe mambo ya one time password, tunaweka kitu inaitwa biometrics. Hawajapea hospitali capacity ya kufanya hiyo vitu ya biometrics, hawana. Wamekataa kulipa hospitali zetu, haswa hospitali ambazo zinaongozwa na makanisa, Hospitali yenye Sifuna huyo alizaliwa kule Mumias inaitwa St. Mary's Hospital imefungwa kwa sababu ya deni ya shilingi milioni 100. Huyu Kasongo angekuwa rais wakati ambapo Sifuna alizaliwa, ningezaliwa kwa barabara, ningezaliwa msituni, kwa sababu hiyo hospitali angekuwa amemaliza kitambo. So sisi tunasema tunataka serikali ambayo inaweza kuinua hali ya afya, kuinua hali ya maisha ya wananchi, kuinua hali ya education. Hapana kukuja unapata kitu ilikuwa inafanya, unakuja unabadilisha yako, unaweka mambo mengine. Kwa hivyo mimi Wambua, nataka nikuambie you have a very difficult journey ahead of you, lakini umetuambia umeweka Mungu mbele, na hawa ndugu zako wa Kitui wamesema watakuunga mkono. Mimi naomba ya kwamba msimtoroke Wambua wakati ambapo mambo yanakuwa magumu, asigeuke nyuma akute hamko. Si mmesema nyinyi wenyewe? Si mmesema mnataka Wambua kweli gavana wenu? Kwa hivyo mtamuunga mkono mpaka mwisho, si ndio? Huyu Wambua ni rafiki wangu wa kweli. Kwa hii kiwanja hapa ni mara yangu ya tatu kusimama hapa. Tulikuja hapa kwa ajili ya hafla ya hii kanisa na naona mmemjengea Mwenyezi Mungu hekalu ambalo linaweza kuwa na heshima kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? Tulikuja hapa Mheshimiwa Wambua wakati ambapo ulikuwa unafanya Thanksgiving yako. Hii ni mara yangu ya tatu kwa sababu namheshimu Wambua. Kuna watu pale bunge hata wakiniita siwezi enda kwao.
Siwezi kwa sababu unajua, anyway, nikisema mambo mengi watakasirika. Wacha nimalize kwa kusema Mheshimiwa Raila Odinga alitangaza akasema anataka intergenerational dialogue, intergenerational dialogue. Intergenerational dialogue inamaanisha mazungumzo kati ya vizazi tofauti tofauti, wazee, vijana na watoto wanaketi wanazungumza. Ni kwa sababu baba na Kalonzo huwa wanafungulia vijana njia. Huyu Enoch Wambua amefunguliwa barabara na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ule rafiki yangu wa Katiani, Robert Mbui, ukiangalia kuna kijana kule Taita Taveta anaitwa Mwashako, vijana ambao Kalonzo Musyoka amelea. Unaangalia ODM unaona Sifuna, unaona Babu Owino, vijana ambao Babu amelea. Lakini kuna wazee wengine wanazeeka vibaya. Badala ya kufungulia vijana barabara, wanataka kufungia vijana barabara. Wametuambia jana ati sisi kama vijana tunyamaze tu kwa sababu wao ndio wako na password ya uongozi Kenya hii. Nikakaa nikajiuliza, mzee Atwoli, wewe unataka kuniambia huko kwetu Western, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi wameng'ang'ana kutafuta njia ya kuingia State House. Atwoli kumbe ako na password na amenyamaza tu, hasemi na hapeani. 2013, 2017 Mheshimiwa Raila Odinga wameshikana na Kalonzo wanang'ang'ana kutafuta njia ya kuingia State House. Nani anaitwa nani? Atwoli ako na password na hasemi. 2022 tunang'ang'ana kunatafuta njia ya kuingia State House. Atwoli badala atupatie password anatuambia tukate miti Sugoi. Sasa mimi nataka nimuelezee kwa sababu sisi hatujafunzwa kujibizana na wazee wetu. Lakini mzee Atwoli, kama hiyo password ulimnyima Weta, ukanyima Mudavadi password, umenyima Kalonzo, umenyima mpaka shemeji yako Mheshimiwa Raila Odinga, mimi hiyo password sitaki. Usinipatie hiyo password. Tutaweka Mwenyezi Mungu mbele ambaye anapeana kila kitu vile ambavyo Mheshimiwa Wambua amefanya, na barabara zetu zitafunguka. Na mimi nawaambia kwa sababu najua hao wazee tunaishi nao, utakuta hiyo password ni 04. Ukipewa tu simu hivi uingize 1 2 3 4, simu imeshafunguka. Kama ukute ni 1905 ile mwaka alizaliwa, hiyo password ndio anatulingia nayo. Anyway, wacha nisichemshe sana Mheshimiwa Wambua. Mungu akubariki kwa azma yako ya kuwa gavana. Watu wa Kitui, mimi nataka niwaambie tuko pamoja, tuko pamoja. Msifikirie sisikii kile kitu ambacho mnaniambia. I have heard you loud and clear. God bless you.
Makofi ya Sifuna yako wapi jamani? Thank you. Mwambie Atwoli hiyo password kae nayo tu.